Ni takriban miezi 3 tu imepita toka shirikisho la kupambana na unene wa mwili wa kupindukia duniani WOF itoe ripoti ya kwamba ifikapo mwaka 2035 huu ni mwaka ambao utakuwa na watu wenye uzito kupitiliza duniani, yani obesity. Lakini pia shirikisho hilo limetahadharisha ya kwamba waathiriwa wakubwa watakuwa ni watoto ambao ni miongoni mwa watu bilioni 4 watakaoathiriwa na hali hii. Sisi kama jamii ni kwa namna gani tunaweza kujikinga na hali hiyo kabla ya mwaka 2035? Anatoria Gary na Dr. Ayubu Msalilwa kupitia Daktari Kiganjani. Kwanza tufahamu, tunapozungumzia uzito au unene uliopitiliza ni nini hasa tunamaanisha?
Hili swala limekaa kisayansi kidogo, kwa sababu tunaposema kwamba huyu mtu ana uzito uliopindukia au unene uliopindukia, inamaanisha ni uhusiano kati ya urefu wake pamoja na uzito aliokuwa nao huyo mtu. Ukitaka kujua kama una uzito uliokithiri, ni lazima tupime, hatuangalii kwa muonekano. Inawezekana mtu ukamuona ya kwamba anaonekana ni mnene sana, lakini kumbe huyu mtu ni mrefu. Kwa hivyo nikija nikimpima huyu mtu anakuwa bado ana viwango vya kawaida vinavyoruhusiwa kwenye hicho kiwango chake cha uwiano wake wa urefu na uzito. Kwa hiyo tusiangalie kwa muonekano, kwa sababu imekaa kisayansi. Inawezekana mtu akawa ni mnene sana lakini pia ni mrefu, kwa hiyo akawa ana afya kuliko wewe mwenzangu na mimi ambaye ni mfupi afu na uzito mdogo. Tukija tukipima hapo uwiano, unakuta wewe hauna afya nzuri. Kwa hivyo sasa, kwa ufupi, kuna chati na inawezekana kabisa mtu akakusaidia, au hata kwenye simu yako tu unaweza ukaiambia ikusaidie, ukaingiza tu urefu na uzito wako, simu ikakufanyia mahesabu kukuambia kwamba kuna uhusiano wa urefu na uzito wa kawaida au umezidi au umezidi sana.